Tena mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kutupa uzoefu wa namna ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. Tumekuwa na mfululizo wa majuma mawili ambayo yamekuwa ni sehemu ya baraka sana kwetu kusikia shuhuda za mambo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwa mtumishi wake Mchungaji Atanas Machugu. Na kama nilivyokuambia juma lililopita, tutakuwa na mwendelezo wa sehemu ya tatu. Na sehemu ya tatu ndio hii imefika, na hivyo basi nikualike ujumuike nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na ninayekukaribisha ninaitwa Spora Mseli Molontalima, nikiamini kwamba utajumuika nami. Karibu sana mchungaji.
Asante sana Diaspora.
Habari ya majukumu?
Njema, tunamshukuru Mungu. Naam.
Na ninamshukuru Mungu kwa neema yake ambapo kwa namna pekee tena tumekutana hapa katika juma la tatu.
Naam.
Naam. Na basi kabla ya kuanza nikualike utuletee ombi la kufungua.
Basi tuombe. Baba yetu mwema na rafiki yetu mpenzi, asante kwa kuwa pamoja nasi katika vipindi vyote tangu tulivyoanza kwa ajili ya vipindi hivi vya Mkono wa Bwana, kwa ajili ya kisa hiki. Na leo ni juma la tatu tunapoendelea na programu hii, tunaomba uwe pamoja nasi ukitulinda na kutuongoza tangu mwanzo na hata mwisho. Endelea kuwa pamoja nasi, ninaomba nikiamini na kushukuru katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen, amen. Naam, mchungaji, juma lililopita tulikuwa tumefikia sehemu kwamba Mungu ameendelea kuwa mwema kwako.
Naam.
Umeanza kupata uponyaji katika kile kidonda ambacho umekaa nacho kwa takribani miaka miwili na nusu sasa, almost inaenda.
Naam. Yeah.
Na uponyaji umeanza, na katikati ya uponyaji huo umefanya maamuzi ya kujiunga na ile program maalum ya wainjilisti wanafunzi. Na wewe umeshapangiwa mtaa, lakini katikati ya mtaa huu ambao umepangiwa umefikiria katika mawazo ya kibinadamu na kuona kwamba kwa nini pengine Mungu ameruhusu ufanye hapa wakati wewe una malengo fulani ambayo umejiwekea.
Yes.
Naam, ni nini kilijiri baada ya hapo?
Ya kwanza ni kabla sijaanzia hapo ni rudi nyuma kidogo. Miongoni mwa watu ambao mimi nilikuwa nishamuomba Mungu anisamee katika hili. Miongoni mwa watu ambao mimi nilikuwa ninaona kwamba wanastahili kuhurumiwa ni kama wainjilisti wa vitabu. Kwa hiyo wakati fulani nilikuwa sijui nilikuwa ninawaza nini, lakini huenda mimi ni miongoni mwa washiriki ambao huwa wanaamini kwamba wainjilisti wa vitabu ni watu ambao tu ni wa kawaida sana, ambao aidha wamekosa shughuli za kufanya na nini, ndio maana wako kwenye uinjilisti wa vitabu.
Kwa nini?
Lakini sio kweli. Wainjilisti wa vitabu wanafanya kazi na Mungu moja kwa moja.
Amina.
Kwa hiyo kule kuwachukulia kwangu wainjilisti wa vitabu kwa namna hiyo ndipo ambapo Mungu alikutumia katika kuninyoosha. Kwa hiyo rafiki yangu naye rafiki yangu mmoja anaitwa Michael, tumekuwa marafiki kwa muda mrefu, ni mwinjilisti. Kwangu mimi amekuwa zaidi ya kaka, zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu. Haya akaniambia, mtumishi wa baba, yeye unayopitia, lakini mimi naona kama vile ukienda canvassing kwenye program utafanikiwa. Kwa hiyo ndio alinitia moyo mimi kwenda canvassing, kwa sababu ni mwinjilisti wa muda mrefu,
Kwamba nenda. Wa muda, okay, ile full time.
ya full time. Akaniambia uinjilisti? Yaani hamna kitu kingine umewaza zaidi ya nini?
Ya uinjilisti.
Nikamwambia nitafikiria. Lakini baadaye basi nikafikiria na nikaamua kujiunga na uinjilisti.
Na uinjilisti.
Kwa hiyo baada ya siku hiyo, baada ya kuwa basi nimeomba hilo ombi na kumwambia Mungu, naomba unisamehe kwa sababu siwezi kukupangia kazi, kwa sababu ni wewe ndiye unayejua namna gani tunaweza tukafanya kazi yako.
Kazi.
Basi naomba na uniongoze katika kila hatua.
Yeah.
Majina kwa sababu ya kuwa ameshakuja watu wameshapangwa, mimi nikapewa pia namba za mchungaji. Rafiki yangu sana amekuwa pia Pastor Mutile. Kwa hiyo nilivyowasiliana naye Pastor Mutile, walikuwa wako kwenye wiki mbili baadaye wanaanza makambi. Kwa hiyo wakati watu wako kwenye makambi na habari za makambi tena tunajua. Kwa hiyo ni michango, watu wana concentrate na makambi.
Michango. Ndio.
Kwa hiyo kwa hekima na busara mimi niliona tu kwamba mchungaji ngoja kwamba makambi yafanye nini, naye pia akasema hili ni wazo zuri kwa sababu itafanya pia kuwe na mwitikio mzuri.
Yaishe.
Basi wenzangu wameshaanza kwenye makanisa ambayo wameenda na wamefika, wanauza, wanarudi. Lakini ninachomshukuru Mungu na kinachonishangaza ni kwamba siku ya kwanza baada ya kuwa tumepiga simu asubuhi, kwa sababu siku ya wote hatukwenda kazini, kila mtu alikuwa anawasiliana
Na
Wachungaji wa mitaa kujua namna wanavyoenda kwenye kazi.
Mm.
Kwa hiyo siku hiyo mimi nilivyowasiliana na Pastor Mutire akaniambia basi inabidi tusubiri wiki 2 mbele baada ya makambi kuisha.
Baada ya makambi kuisha.
Nikasema anyway fine.
Na nyie hapo mna muda, mna limit ya muda.
Program inafanyika ndani ya miezi 3 tu.
Mhm.
Hapo hata tangu tumefika tumeshakula kama wiki nzima.
Mhm.
Mpaka majina yanakuja kutoka. Kwa hiyo wiki 2 mbele, afu hiyo wiki nyingine ya makambi inakuwa wiki 3. Kwa wiki nitaanza kaanza kazi ni wiki ya 4, mwezi umeisha.
Tayari wiki 3, mwezi tayari umeshakata. Mm.
Lakini nikamwambia basi Mungu bado wewe unafanya nini unajua.
Unajua.
Kwa siku iliyofuatia tulipoingia kazini, mimi ndio tulivyoenda kwenye mauzo, mimi ndio niliongoza kwenye mauzo siku hiyo.
Siku ya kwanza mko mtaani.
Siku ya kwanza tu tulienda kazini.
Mhm.
Mimi nikaja kwa sababu tumeenda mitaani sasa, si wengine wameenda kwenye mitaa yao waliopangiwa, mimi nimeenda wapi?
Mm. Mhm. Kwenye mtaa wao.
Kwenye mtaa kuzunguka mitaani tu.
Mhm.
Kwa hiyo niliuza shilingi 39,000.
Mm.
Kwangu mimi kuuza 39,000 afu mtu aliyekuwa ananifuatia hajafika hata 10,000.
Mhm. Maana kila siku mnatoa ripoti.
Ya kila siku ilikuwa ya inabidi uwe na report kwamba ya.
Mhm.
Kwa hiyo nimeuza 39,000 tulivyorudi muuza 30. Kwa hiyo nikajiona kumbe Mungu bado yuko pamoja na mimi.
Ana yuko pamoja nao. Mm.
Ukumbuke ninafanya kazi kwenye jiji lenye joto, Dar es Salaam hapa.
Mhm. Mhm.
Nina operation hiyo.
Mm. Na afu kazi yenyewe inahusisha kutembea sana.
Nilikuwa hapa. Kazi yenyewe inahusisha kutembea sana. Kwa hiyo niliporudi siku baada ya mauzo nikiwa chumbani ninaomba, nikamwambia Mungu, ninaomba unisaidie sana niweze kuifanya kazi yako.
Mm. Mm. Mhm.
Ninajua unalo kusudi ambalo unahitaji mimi niweze kulifikia.
Mm.
Na una nini ambacho unahitaji mimi niweze kukifikia. Ndio maana umenileta hapa.
Mhm.
Basi naomba mapenzi yako afanye nini? Yatimie.
Yatimizwe.
Nishikilie afya yangu mpaka mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Na mimi nakuahidi kwamba nitakuwa mwaminifu kwenye kazi yako.
Mm.
Tangu tulivyoanza canvassing mpaka tunamaliza, mimi ndiye nilikuwa naongoza kwenye mauzo.
Kwa mwaka jana.
Kwa mwaka jana, huo ni uzoefu wa mwaka jana.
Mhm.
Ninachomshukuru Mungu ni kwamba nilivyoanza kazi, kwa sababu nilikuwa nafanya mtaani kule, kuna siku tu nimeenda kwa mtu nimemuelezea, sio mshiriki, mmoja anaitwa Mbochi, naye amekuwa pia rafiki yangu sana.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Nilivyokuwa nimemuelezea anahusika na masuala ya tibalishe.
Mhm.
Nilienda na kile kitabu kinaitwa Food Encyclopedia, viko vitabu vitatu.
Mm. Mm.
Nikamtumia vile picha, alivyoona hiki kitabu naomba uniletee.
Mm. Mhm.
Nilivyoenda kumpelekea akakiona, akaniambia unaweza kuniamini, hapa ni ofisini kwangu.
Ehe.
Unaweza kuja kuchukua pesa kesho kutwa. Nikasema hivi nimwachie au niondoke?
Ehe.
Lakini Roho wa Mungu akaniambia, nimejifunza kitu kwenye maisha yangu ya maombi.
Mm. Mm.
Ninafanya Roho wa Mungu anachoniambia.
Mhm.
Akikataa sifanyi, sifanyi, si ndivyo jinsi nilivyojifunza.
Wafanye. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndivyo katika kujipeleleza nafsini mwangu nasikia Roho Mungu ananiambia nimwachie, nikamwachia.
Mm.
Uzoefu ambao usijaribu kama wao, nikamwachia kwa sababu ni pesa ni 400,000.
Mm. Na ni kitabu kinacho cha fedha nyingi pia.
Ya cha fedha nyingi pia.
Mm.
Kwa hiyo nikamwachia.
Mhm.
Nikarudi siku iliyofuatia akanipa pesa yangu yote 450,000. Alafu akaniambia kuna kitabu niliwahi kuwa nacho kinaitwa Natural Remedies.
Mhm.
Lakini kuna mtu nilimwazima akanidhulumu kile kitabu.
Mhm.
Unaweza kunitafutia ukakipata? Saa hiyo hiyo nikapiga simu kikawepo ofisini, nikaenda nikakichukua, nikamletea.
Eh. Mhm. Ukapeleke. Eh.
Kilikuwa kinauzwa 100,000 na kitu kama na 80 kama sikosei.
Mhm.
180 150,000, sikumbuki vizuri bei yake.
Mhm. Mm.
Akanilipa cash.
Mm.
Kwa hiyo hayo mauzo, yes, mkono wa Bwana.
Ukazidi kuona mkono wa Bwana unavyofanya kazi. Mm.
Kwa hayo mauzo yakanifanya wakati ambao ninasubiri kwenda kuanza hizo wiki mbili, hapa katikati wenzangu hakuna mtu ambaye ananisogelea kwenye nini?
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Kwenye mauzo.
Kwenye mauzo.
Mm. Amina.
Kwa hiyo nikamuona Mungu na nikaona mkono wa Bwana tangu hapo jinsi anavyofanya kazi.
Jinsi anavyofanya kazi. Mm.
Nikiwa ninaumwa na ninapata changamoto na maumivu makali, naenda kazini hivyo hivyo kwa uaminifu.
Mhm. Mm.
Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanabeba begi lenye vitabu vingi ni mimi pale kazini.
Na pengine ni miongoni mwa vitu ambavyo vilipaswa kuwa makini navyo kwamba unaweza uharibu tena kidonda kile ambacho kilikuwa kimeshona.
Beba mizigo mikubwa. Yes. Kwa mimi sikujali kwa sababu niliamua kumweka Mungu kwanza. Nikasema nikifanya cha kwako mimi najua pia utafanya ya kwangu.
Mm.
Kwa hiyo ninakutanguliza wewe. Kwa hiyo ukiamua kuniaibisha sawa.
Tunakomea hapo, tunakwenda kwa mapumziko.
Kwa hiyo
Tukirejea tunakuja kuiona siri ya ushindi wako na hata sasa hapa kwa nini uko pamoja nasi.
amina. Amina.
Na mpenzi mtazamaji, ninaamini umefuatana pamoja nami. Tunaendelea kusikia visa ambavyo Mungu amemtendea mtumishi wake huyu. Nikuombe tuende kwa mapumziko mafupi na tutarejea kwako hivi punde, na tafadhali usiondoke kando ya runinga yako.
Aketie mahali pasiri pake yeye aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibio adhuhuri. Ijapo watu 1,000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita, nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Tumerejea mpenzi mtazamaji, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na niko naye Mchungaji Atanas Machugu. Tumezungumza mambo mengi na tunaelekea katika kumaliza majuma matatu ambayo yamekuwa ni mazito, yenye shuhuda za kutia moyo, kuona vile ambavyo Mungu amempigania katikati ya majukumu yake mbalimbali, lakini hasa katika swala zima la afya yake. Naam, Pastor, tunamalizia malizia sasa.
Naam.
Ulifanikiwa, unajua kila mwisho wa yale hiyo program maalum huwa mshindi anatangazwa na pengine mambo ya ada, ile ufadhili. Wewe kwako ilikuwaje sasa?
Nacho mshukuru Mungu ni kwamba baada ya kuwa tumeanza sasa, mimi nilivyoanza rasmi mtaani baada ya kuwa nimetoka kwenye makambi na pia kufanya huku nje, Mungu akawa mwaminifu kwangu. Na licha ya kwamba nilikuwa na maumivu makali kwa sababu kutembea ilikuwa ni shida pia, lakini niliamua hivyo, na kadri nilivyokuwa nakifanya kazi ndivyo ambavyo nilikuwa nikiendelea kupona. Kwa kadri nilivyokuwa nikitembea sana ndivyo ambavyo nilikuwa nikiendelea kupona.
Ndivyo unavyoendelea kupona.
Kadri nilivyokuwa nikifanya kazi zaidi ndivyo nilivyokuwa nikiendelea kupona. Na niliona mkono wa Bwana kwa namna ya pekee sana, kwa sababu Mungu alikuwa mwaminifu kwangu kiasi kwamba ilifika wakati ambapo hakuna nilichopungukiwa. Kwa hiyo afya yangu iliendelea kuimarika, nikazidi kuwa sawa na hatimaye nikapona tatizo nilokuwa nalo nikiwa canvassing.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Kwa hiyo baada ya hapo ya kuwa nimepona nikiwa canvassing na naendelea na kazi, hatimaye ninamshukuru kwa sababu nilikutana na watu wengi pia nikiwa canvassing. Na nilivuka goli tulilokuwa tumewekewa kwenye mauzo. Kwa hiyo mimi nilipata full sponsorship kwa ajili ya masomo yangu ya ada.
Ya ada.
Kwa hiyo lakini pia niliona mkono wa Bwana kwa sababu tangu hapo kila kilichoondoka kwenye maisha yangu kilichokuwa sehemu ya mafanikio, Mungu alirudisha mara mbili zaidi.
Kikarudi. Amina, amina.
Kwa hiyo Nilibarikiwa na nashukuru Mungu kwamba amenibariki. Huwa sisiti kusema kwamba Mungu amefanya nini? Amenibariki.
Amekubariki.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu niliona mkono wa Bwana.
Amina. Kwa hiyo mwaka jana 2021 ukafanikiwa kurejea chuoni.
Yes.
Na hapa tunapozungumza sasa, huu ni mwaka 2022.
Naam.
Masomo yako yanaendeleaje na pengine changamoto za kiafya zimepona kabisa au bado unaendelea kuchechemea?
Ya, ninachomshukuru Mungu ni kwamba yale yaliyokuwa magumu sana kwenye maisha yangu Mungu aliyaondoa. Ambapo nimesema kwa sababu unakumbuka niliuza vitu vyote kwa ajili ya matibabu, lakini Mungu alirudisha vyote.
Amen. Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakati ninamaliza, ninaelekea kumaliza canvassing, na baada ya kuwa nimemaliza canvassing nikiwa chuoni mwaka jana, ni wakati ambao nilikuwa ninapambana pia kumaliza kitabu changu cha maombi mpaka ushindi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto zote za kiafya Mungu alimaliza.
Mhm. Amen. Amen.
Mungu alimaliza. Kwa hiyo
Kwa hiyo unapomaliza canvassing na wewe huku vidonda vimepona.
nilipomaliza say yes, nikaa tu nimebaki na kovu na changamoto kidogo, lakini kimsingi nimeona mkono wa Bwana kwa sababu kwa namna nilivyokuwa nikiwa na uvimbe mkubwa kama ngumi, nikiwa ninaweza kukaa ndani ya dakika 10 ninaweza kupata usaha zaidi ya lita 1.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Unatoa. Mm.
Kule kupona kwangu ilikuwa ni mkono wa Bwana na ni Mungu pekee aliyeniponya, kwa sababu hospitali nilitumia dawa haikuweza kufua dafu wanasema.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Nilijaribu pia kutumia kuchoma sindano haikuweza kusaidia.
Hazikusaidia.
Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe aliyeamua kuniponya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilijifunza kitu kimoja kwenye wakati huo mgumu.
Mhm.
Nilijifunza vitu viwili.
Mhm.
Not sio kimoja, nilijifunza vitu viwili.
Mhm.
Kitu cha kwanza nilijifunza kusimama na Mungu.
Amen.
Lakini katika ugonjwa wangu nimetambua kalama nyingi ambazo Mungu ameweka ndani yangu, ikiwemo uandishi, maombi, ukarimu na kadhalika.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna wakati nasema sijuti kule kuumwa kwangu.
Mhm. Mm.
Yaani kwa sasa hivi ukiniuliza sijuti kule kuumwa kwangu, kwa sababu kama ingekuwa kuumwa kwangu ninaweza kukujutia, hatimaye leo nisingeweza kufika hapa nilipofika kuwa mwandishi ambaye ni wa kitabu hicho cha maombi mpaka ushindi na vitabu vingine ambavyo vimemalizika lakini bado havijaweza kutoka.
Kuumwa. Mm. Mm. Kuwa ume. Mm.
Hicho ndicho ambacho kimetoka.
Hiki tayari kimeshatoka.
Yes.
Na ndani ya kitabu hiki tunakutana na nini?
Ndani ya kitabu hicho unakutana na maana ya maombi, unakutana na umuhimu wa maombi, unakutana na aina za maombi, unakutana na nguvu ya maombi, na ni kwa nini Mungu anaweza akajibu maombi yako, na ni kwa nini Mungu anaweza akaendelea kunyamaza wakati unaomba.
Mhm. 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 Amina. Na kitabu hiki kimetoka lini?
Kwa hiyo hicho kitabu kimetoka mwaka jana, mwaka jana mwishoni kabisa.
Mhm. Mhm.
Sawa, lakini rasmi kwamba kuanza kukisambaza ni mwaka huu.
Mm.
Mkono wa Bwana kwenye maisha yangu ninavyoweza kuuzungumzia ni kwa namna ambavyo unapaswa utafakari ukuu na matendo ya Mungu kwenye maisha yako.
Mm. Mungu. Amina.
Haijalishi wakati mgumu ambao unaweza kuwa unaupitia. Kuna wakati tunalalamika tukiwa kwenye nyakati ngumu, lakini kumbe Mungu anataka tumtafute.
Mhm. Mhm. Naam.
Luka 9 mstari wa 11.
Mhm.
Kwa hiyo nini tunachotoka nacho hapo? Ni Mungu anatuambia kuna nyakati kwamba inabidi bisheni nanyi mtafanya nini?
Mtapewa.
Tafuteni mtapata, ombeni.
Nanyi mtapata. Mm.
Kwa hiyo Mungu yuko wazi, isipokuwa tu ni kuna nyakati ambazo sisi kama wanadamu tunakuwa tunazikimbia changamoto, na kukimbia kwa changamoto ndiko ambako hatuoni mkono wa Bwana, kwa sababu kwa kupambana na changamoto ndiko ambako unapata nini?
Nanyi mtapata. Mm. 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 Mhm. Mhm.
Nguvu na kuona mkono wa nani?
Wa Bwana.
Wa Bwana. Tunapoelekea kumaliza, nikukumbushe kitu fulani.
Mm.
Danieli alipokuwa imetolewa ile amri kwamba hakuna mtu yoyote atakayeamriwa kwenda kumuomba Mungu aina yeyote, Daniel hakuona kwamba kule kukimbia tatizo ndiyo msaada au kuacha.
Yoyote. Mhm. Mhm.
Alichoamua ni kuendelea kumuomba tena kwenye sehemu ambayo alikuwa anaangalia mji mzima unamtizama, unajua kabisa kwamba yule pale ni muda wake anafanya nini?
Mungu. Mm.
Anaomba.
Anasali.
Lakini katikati ya changamoto si ndipo alipoona mkono wa nani?
Wa Bwana.
Wa Bwana. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi kwenye maisha yetu, na ni vyema tutambue namna ya kuwa karibu na Mungu ili kuweza kuona mkono wa Bwana kwenye maisha yetu.
Mm. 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 Amina.
Asante.
Hebu tuambie neno la kumtia moyo mtazamaji ambaye amekata tamaa sasa.
Ninaweza nikasema kitu kimoja kwamba Mungu wetu ni yule yule.
Mm. Mhm.
Mungu aliyekuwa na yule mwanamke ambaye aliyekuwa anatoka damu na miaka 12. Kwa sababu kawaida ya mwili wa binadamu Unakaa na damu lita 5 hadi 8.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini unaweza ukaona mtu ametoka damu na miaka 12.
Naam. Mm.
Maana yake hizo lita 3, 5 sijui 8 zimeshaisha, lakini bado aliendelea kuwa salama mpaka alipokuja kugusa vizo la pande la nani?
Isha. Mm. Pindo la Yesu.
La Yesu. Kwa hiyo kama Mungu alikuwa naye kwenye kipindi chote cha miaka 12, Mungu bado yupo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu aliyekuwa na mimi kwenye miaka yangu miwili ambayo nimepitia changamoto hiyo, bado anaweza akawa ni Mungu yule yule ambaye yuko na wewe kwenye changamoto yako mpenzi mtazamaji, na ndiye Mungu huyo huyo ambaye yuko na watu wengine wote.
Amen. Ya kuugua. Mm. Mm. Amen. Mm.
Kwa hiyo ninachokutia moyo na ninachoweza kumtia moyo mpenzi mtazamaji ni kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na anasikia.
Mm. Amen. Amina.
Isipokuwa tu tumtafute kwa uaminifu, yeye yuko tayari kusikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi Mungu kwangu ni rafiki, na huwa naupenda sana wimbo namba 127 kwamba ni salama hata iweje, lakini ni shwari kwa sababu ninajua kwamba Bwana yuko na mimi chomboni.
Amina. Mm. Mhm. Rohoni mwangu. Mm. Amina. Na katika nyakati zote hizi umekuwa mtu wa maombi, umekuwa mtu wa kutafakari maneno ya Mungu. Umekuwa na katika miaka ile miwili ya kukaa kuomba peke yako bila kwenda kanisani, bila kukutana na Mwadventista. Umekuwa na nyakati ambazo pengine mimi naweza nikasema Yeremia 33 mstari wa 10 ndio kimbilio langu. Eh? Wewe unaweza ukasema kwamba fungu lipi limekuwa ndio sehemu kubwa ya kukutia moyo? Yapo najua mengi, lakini kuna lile tu fungu ukifunga tu macho hivi ukigeuka uko nalo hapa.
Kwa kweli ninaipenda sana Yeremia 33 mstari wa 3.
Mhm.
Niite nami nitakuitikia.
Nitakuitikia. Mm.
Nikisoma hilo fungu hata kama nina wakati mgumu kiasi gani, ninajisikia kwamba nina faraja moyoni mwangu, kwa sababu ninajua nikimuita Mungu kwa uaminifu anasikia na anatenda.
Mm. Amen. Mm. Amina.
Na sio kwangu tu, kwa uzoefu wa watu ambao nimekuwa nikikutana nao, nikiwasiliana nao, tukiomba pamoja, ukimuita Mungu anaitika na anasikia.
Mhm. Mm. Amina. Amina.
Kwa hiyo hilo ni fungu langu pendwa, Yeremia 33 na mstari wa 3.
Mm.
Yako mengine mengi, lakini hilo hata nikishtuka usingizini nikikumbuka tu katika karibu ninazozipitia, nikimwambia Mungu, na kwa hakika Mungu huwa anajibu kwa wakati.
Amina. Mm. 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 Amina. Tunamtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya kwako. Kwa kweli umetupitisha katika kuna msemo wa episode, vipindi kadhaa kadhaa vigumu, vichungu, lakini mwisho wa siku tunakuja kuwa pamoja nawe kwenye kushangilia matendo makuu ya Mungu. Leo Mungu amekubariki, unakaribia kumaliza masomo yako, ninaamini. Na soon tutakutana na wewe mtaani ukituhudumia, lakini ukimhudumia pia mtazamaji kwa namna moja au nyingine. Naamini pia kwamba kuna mtu ambaye atakuwa anatamani kusikia maombi mpaka ushindi.
Naam.
Anaweza kukipataje hichi kitabu?
Okay, kwa siku sio nyingi nafikiri, kwa sababu tayari nishaanza process za kuingiza kwenye system ya kanisa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nafikiri huenda kwa siku chache za usoni kitakuwa kinaweza kupatikana kwa wainjilisti.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa wako watu ambao pia wanavyo, kama hapa Dar es Salaam, Mwanza, Arusha ni sehemu ambapo vinaweza kupatikana.
Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Lakini kuna wengine huwa wanawatumia pia kwa njia ya basi.
Mm. Mm.
Nachomshukuru Mungu kwamba kitabu hiki kimekuwa ni kitabu ambacho kimegusa, kwa sababu watu wengi wana shida na changamoto za maombi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wakati hiki kitabu kimefanya kazi ambayo sikutegemea kama kingeweza kafanya hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo mtu anaweza akakipata kwa namna ya pekee kwamba
Amina. Mm.
anaweza akatumiwa.
Okay.
Anaweza akatumiwa. Huwa anapata namba yangu ya simu, naweza nikawatumia.
Unaweza ukaisema hapa.
Naweza nikaisema namba kama kuna mtu anahitaji.
Kwa sababu ndio miongoni mwa mambo ambayo Mungu anataka tushuhudie matendo yake.
Yeah.
Amekuongoza, nikikumbuka ukiwa katika maumivu makali, lakini bado hukuacha daftari na kalamu, uendelea kuandika shuhuda na mambo makuu ambayo Mungu yupo mtazamaji ambaye pia anatamani kwamba natamani nione huko ndani hicho kitabu, pengine nitapata na mimi nguvu katika jambo langu fulani.
Ni kweli.
Tuambie namba yako ambayo mtu anaweza akihitaji kitabu hiki Maombi Mpaka Ushindi anaweza akakipata.
Ya, na sio tu kwa kitabu, lakini nafikiri pia hata kwa habari za maombi, lakini pia na masuala ya ushauri, vyote vinaweza kupatikana pia na kitabu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo namba yangu ni hii ambayo iko hewani muda wote, ni 0626 72 03 90.
Amina. Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ni namba ya Halotel.
Mhm.
Lakini pia iko namba ya Voda ambayo ni 0766 11 33 02.
Mhm. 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 Mm. Amina.
Naweza kurudia?
Unaweza ukarudia.
Halotel ni 06 26 72 03 90.
Mhm. Mm.
Lakini ile ya Voda ni 0766 11 3302.
Asante sana mchungaji, tumebarikiwa kuwa nawe katika majuma haya matatu.
Asante pia.
Mungu akubariki sana, endelee kukutegemeza katika majukumu yako. Huu ndio mkono wa Bwana, mpenzi mtazamaji.
Amina.
Katika hali zote ni salama rohoni mwetu.
Asante sana.
Na tunamaliza hivi kwa ushindi tukimshuhudia Mungu kwa yale aliyotutendea. Na nikwambie tu mtazamaji, Mungu anataka tuyaseme matendo haya makuu. Anahitaji tuyaseme kwa watu ili mtu mmoja aweze kuponywa, mtu mmoja ambaye amekata tamaa akaweze kupata nguvu. Kuna mtu anahitaji ushauri wa namna yoyote, kuna mtu anahitaji hata mtu wa kuomba naye. Tunayapata hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na hivyo basi mimi niseme sina la ziada. Shukrani za pekee ziende kwake Benedicto Ntinda ambaye amekuwa nyuma ya kamera kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, na timu nzima ya Hope Media SU ambao ndio waandaaji wa kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Mimi ni Spora Mseli Molo Ntalima na nimekuwa naye mchungaji Atanas Machugu kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Imani yangu ni kwamba umebarikiwa na zaidi ya yote umetiwa moyo. Basi tunapomaliza hivi sasa, nikualike mchungaji utufungie kwa ombi.
Asante. Baba yetu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na matendo yako makuu. Umetupa nafasi ya kuzungumza maneno machache, lakini pia umetupa nafasi ya kusikia wema na ukuu wako kwenye maisha yetu. Ninajua yupo mtazamaji fulani wakati huu anapotizama kipindi hiki anapita katika karibu fulani au changamoto fulani ambayo anaipitia, na anapojitizama anaona kabisa ya kwamba haoni kuna matumaini. Ninaomba Mungu wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu aweze kushughulika na maisha ya mtumishi wako huyo, na akitukumbusha ya kwamba ni wewe pekee ambaye unasimama nasi katika vipindi vyote.
Amen.
Iwe ni wewe unasema kwamba wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na pasipo wewe hakuna jambo lolote linaweza kufanyika.
Amen.
Basi kama hivyo ndivyo Mungu wa mbinguni, na kwa kuwa ndivyo ilivyo, watoto wako tunashukuru na tunaomba baraka zako ziambatane pamoja nasi na ukatupe ushindi katika vipindi vyote vya maisha yetu.
Amen.
Ninaomba hayo machache nikiamini na kushukuru katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen. Pastor, mimi ni kushukuru, uwe na wakati mzuri na majukumu mema.
Asante sana. Nashukuru pia. Amina.
Amen.